Kwingineko, Job Ogweno, Judy Nyawira na Fanuel Omuka ndio washindi wa shindano la kubuni nembo ya kitaifa ya mpango wa kuwapa vijana fursa ya kujikuza almaarufu NYOTA.
Shindano hilo la kubuni nembo lililoanza mwezi Machi mwaka huu liliwavutia washindani 369 kutoka kote nchini.
Akiongea wakati wa uzinduzi wa nembo hiyo, waziri wa masuala ya vijana, uchumi bunifu na michezo Salim Mvurya alitoa wito wa ubunifu katika kuhakikisha utekelezaji wa mpango huo ili kuwanufaisha vijana.
Mshindi wa shindano la kubuni nembo ya mpango wa kuwapa vijana fursa za kujikuza unaofahamika kama NYOTA ni Job Ogweno. Alifuatiwa kwa karibu na Judy Nyambura kisha Fanuel Omuka kati ya washindani 369. NYOTA, mpango ulioongozwa na Rais, unanuia kuwapa zaidi ya vijana 200,000 kote nchini fursa za kujikuza, ubunifu na uongozi katika michezo, uchumi wa ubunifu, teknolojia dijitali na biashara.
The beauty of NYOTA is that it's targeting our friends, our cousins who haven't had the opportunity to go to university. The opportunity that is open now is a one for on-job experience. We want to encourage young people from all walks of life to take advantage of the opportunity that is NYOTA.
Akisema kwamba kuwapa vijana 200,000 uwezo hakutoshi, Waziri Mvurya alihimiza vijana kukumbatia mpango huo huku wakitafuta fursa zaidi kutoka kwa serikali.
In this forum, I want to call upon the implementers to consider innovative ways of fast-tracking this project so that it can be impactful to the young people of our country. His Excellency the President has been on the forefront to create new platforms and new strategic interventions that assist the youth of our country to be able to benefit from their livelihoods.
The State Department is calling for applications from youth on the OJE, on job experience through skill development, through the financial inclusion platform of star 254. I think it is there.
Viongozi wa vijana kutoka kaunti 47 waliosifu mpango huo kwa kuwa hatua itakayowanufaisha vijana.
Sisi ndo tumesaini hapo kwa kutrainiwa, unaelewa? But we are going to be trained, na tukisha trainiwa tena tunafaa tuambie nini, but the basic knowledge that I have is just enough to tell my fellow youth what to do.
Mvurya hata hivyo aliwahimiza vijana kuepuka kuchocheka kisiasa kuihujumu serikali. Vijana wanaweza kujisajili kwa mpango huo kupitia USSD kodi nambari *254#. Yusuf Darubini.